Ni Mwana KOA TV. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa, na mimi ni D wa KOA TV. NTOBI ni mwanasiasa kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema. Mara nyingi sana hujikita katika kukosoa utawala bora hapa nchini Tanzania, lakini kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi pia huwa anajikita sana kuhakikisha kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kina nadi sera zake na sera zinazofikia wananchi. Kwa mara ya kwanza NTOBI ameweza kuweka wazi video ambayo ikimuonesha mbunge wa viti katika Chama cha Mapinduzi, yani CCM. NTOBI aliweza kuandika hivi kupitia ukurasa wa Twitter. Alianza kuandika, kwa CCM ni kwa moto sana. Huyu ni mbunge wa viti maalum Mwanza, amemchana live mwenyekiti Samia Suluhu kwamba Samia Suluhu hakufuata utaratibu wa katiba ya chama chao kwenye uteuzi wa kugombea urais mwaka 2025. Je, Samia Suluhu atafukuzwa wanachama wangapi wanaompinga kuteuliwa kwake kimabavu kuwa mgombea wa urais na makamu wake? Hayo ni maneno ambayo NTOBI aliweza kuandika kupitia akaunti yake ya mtandao wa Twitter, akiweza kuuliza hii nafasi ambayo amepitishwa mwenyekiti wa CCM kugombea nafasi ya urais, na kuwekea video hiyo hapo uweze kuitazama namna mbunge wa viti maalum kutoka pale jijini Mwanza akiwa anatoa ya kwake ya moyoni kuhusiana na kuteuliwa kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia wa Chama cha Mapinduzi kumradhi.
Kwa unyenyekevu mkubwa, ninaomba tu kuuliza swali moja kwa wajumbe wetu wa kamati kuu, lakini mahususi kabisa kwa wajumbe wetu wa halmashauri kuu. Na hili naliuliza kwa unyenyekevu mkubwa, mimi kama kijana wenu. Watanzania wamezungumza, wana CCM wamezungumza, lakini hata wajumbe waliotangulia wamezungumza. Na tuyasemi haya kwa sababu ya uchawa, hatuyasemi haya kwa sababu tunataka tujioneshe mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunayasema kwa sababu kila mmoja wetu na huko tulikotoka ameguswa na kazi nzuri zilizotukuka zilizofanyika Tanzania bara na Zanzibar kwa miaka hii minne. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu ni lugha gani hasa wana CCM au Watanzania au wajumbe wa mkutano huu wazungumze ili kuweza kuwashawishi wajumbe wa halmashauri kuu ambao chini ya ibara ya 103 ibara ndogo ya 12b wanatakiwa kutuletea majina yasiyopungua matatu ya wagombea wa urais ili mkutano huu upitishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatulengi kupoka madaraka ya vikao hivyo muhimu, lakini tunatambua ibara ya 100 ibara ndogo ya pili na ya tano zinazoanzisha mkutano huu mkuu zinasema kwamba mkutano mkuu ndo utakuwa mkutano mkubwa wa juu wa chama hiki.
Kama ilivyo ada yetu kupitia maoni kutokana na hichi ambacho NTOBI ameweza kuzungumza katika ukurasa wake wa Twitter. Wa kwanza hapa anaitwa Kimbisa, anasema mimi binafsi sijaona hoja hapo. Utaratibu wa kugombea urais ni temu mbili, hiyo inajulikana hata kwa asiyejua katiba ya CCM. Mureva wa Tanzania wote tunajua mgombea pekee wa urais ni Samia. Hakuna katiba inayokiuka maamuzi ya mkutano mkuu, ni maamuzi ya wana CCM. Hilo lipo wazi kabisa. NTOBI akaja akamjibu safi. Aligombea mwaka 2015 na mwaka 2020 temu zake ya pili kamaliza. Kwa sasa anaendelea temu ya tatu. Zaidi pia katiba inahitaji yale majina matatu. Amaza kafanya ubabe wa majina wa jina moja si msingi wa demokrasia. Lakini watu wengi sana wakaja wakamjibu NTOBI. Mwingine akasema acha porojo, Samia akigombea mwaka 2025 ndio anamaliza vipindi vyake viwili. Mwaka 2015 na mwaka 2020 ilikuwa mgombea mwenza. Najua katiba ya jamhuri mnaita mbovu, wengi wenu hamuijui kabisa, mnakaririshwa tu. Ukipata muda pitia ibara ya 37(5) na 44, kama sikosei, huenda ukaambulia kitu.
Navigate anasema sahihi katika ibara ya 44 na pale ibara ya 37 hadi 5, endapo makamu wa rais anashika kiti cha urais kwa kipindi kisichopungua miaka mitatu ataruhusiwa kugombea nafasi ya urais mara mbili, lakini kama akishika kiti cha urais kwa muda wa miaka 3 au zaidi ataruhusiwa kugombea mara moja. Mama mwaka 2021 hadi 30. Mwingine akasema la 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 la, anasema bro, hapo hamjamchana everything, hujachana, everything was planned, na huyo mzungumzaji alikuwa mmoja wa master planner. Lakini bwana mjuaji anasema najua Ntobi mwepesi sana kwenye siasa za Tanzania, ila sio kiasi cha kukosa taarifa. Huyu uliyemposti ndiyo aliyotoa kanuni zinazohalalisha Rais Samia kuwa mgombea pekee na ndiye aliyewasilisha azimio kwa urais, ushauri wa Rais Kikwete na mkutano mkuu akiridhia kwa kura. Lonju anasema kumeanza kuchangamka. Wajina anasema kumbe hata hujui kitu, huyu ndiye aliyeandika azimio la kumpitisha. Lwabu anasema huna hoja, cheap politics huwezi kusaidia CCM ni kubwa sana duniani na Afrika. Walter anasema sasa kumekucha, jogoo amekwisha kuwika Dodoma. Eliud anasema hilo nalo neno. Anthony anasema kiukweli hata mimi ningekuwa CCM then ningepata nafasi kama hii nisingeweza kaa kimya katika hilo, maana huku mtaani watu hawajapenda kabisa. Sema hapa kusemea ndo hawajapata, so siwezi jua kama hasira zao wanasubiri Oktoba ifike au la. Kato anasema huyu ndiye aliyetoa hoja ya kumpitisha kuwa mgombea wa urais. Kweli ni halali kukuvua uongozi, huna akili kabisa. Kajoka anasema shughuli hii tusijeona inaanza upya mbeleni. Za moyoni anasema bado yupo salama huyu dada, maana akapiga kwenye mshono. Hashim anasema upuuzi wewe, upuuzi wewe Ntobi. King Amusha anasema karia yake imeisha, tushamjua yeye na familia yake mpaka watoto wake ambao bado hajawazaa, ndugu zake wote waliopo kwenye utumishi wa umma, sekta binafsi na walioajiriwa kwa kilimo cha mkononi tunao. Asante anasema barua kwa Mheshimiwa Rais huwezi kusoma hii, ametukana sana. Seza anasema hata mimi sijaelewa imekuwaje, kapitishwa mapema, makamu kapatikana. Shida chama chetu, wanaofaidika ndio wanaotuamlia. Ngoja sie mbwa koko huku chini tukae kimya, maana nguvu watakayotumia kutunyamazisha ni kubwa. Gideon anasema wanakusanya kuwa Samia alianza kuongoza awamu ya sita. Swali, je, wenzangu waliozaliwa miaka ya 60 hadi ya 50 hadi 60 wameisha piga kura za awamu ngapi mpaka sasa? Anauliza huyo. Bino anasema dada akasema kweli nimemwelewa sana. Mashauri Nkoma anasema ulitakiwa umalizane na ulitakiwa umalizane na kivuliwa uwenyekiti kwanza, huenda ndipo akili zitatulia. Spanto anasema najua una low IQ, sijui low IQ ndio ulitoa hoja. Lada anasema hujachanga tu unakurupuka, anachukua vikripu kudanganya watu. Pipi anasema haha Ntobi huyu dada watamula kama Dr. kule Kilimanjaro. Jim anasema unataka kupotosha mkubwa. Kuti anasema sasa hapo kumechangamka nini? Mimi nilidhani ni hoja ya maana. Huyu ndiye alianzisha programu ya jina moja kupitishwa. Angalia klipu yote. Tunatamani sasa kuwaunga mkono Chadema, ila kuna mambo mnafanya mpaka tunashika vichwa. Ekaya anasema Acha wavune walichopanda, wastahili kuonewa huruma, kwani wakiambiwa suala la kudai katiba mpya wanapotezea na wengi wao wanatoa maneno ya hovyo. Gidi anasema wanadanganya kuwa Samia alianza kuongoza awamu ya sita. Swali je, wenzangu walio hii hapa nishaipita, nishaisoma tayari, na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea katika chaneli hii. Karibu katika ulimwengu wa siasa, na mimi ni D wa KOA TV. Hayo yalikuwa ni maoni ya watu katika mtandao wa Twitter kwenye account rasmi ya Ntobi. Tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.